Swali mlifahamu? Yaani anauliza kwamba yeye anataka kujua tofauti iliyokuwepo baina ya tahiyatul masjidi na qablia. Unaweza ukaja msikitini ukakuta kwamba zimebakia dakika 5 au dakika 7. Sasa ipi kutangulizwa? Tahiyatul masjid ni rakaa mbili ambazo za kuamkia msikiti, yani kuingia ukaswali rakaa mbili msikitini, usikae unapokuja msikitini uswali rakaa mbili zozote zile. Sasa umekuta wewe muda umekuwa dhiki sana. Sasa ipi ya kutangulizwa baina tahiyatul masjid na qablia? Na kablia hujaswali, kitakachotakikana kwako wewe kutekeleza ni ile kablia, ni kuswali ile kablia, kwa sababu ni rakaa mbili na zile za tahiyatul masjid zinaingia pale pale. Lakini ikiwa muda unakutosha, muda ni wa saa, umeingia msikitini na unajua mimi nitaswali rakaa mbili na nitaswali rakaa mbili nyingine, nitapata muda vile vile wa kufanya adhkari. Kwa hiyo utaswali tahiyatul masjid, kisha utaswali kablia ile ya swala ile ambayo ulikuwa umeingia, ikiwa dhuhuri au ikiwa laasiri. Kwa hiyo utaswali ile kablia ya swala, kisha baadaye kisha kusumaliza kablia utasubiri pakimiwe, utaswali swala ya faradhi. Kwa hiyo kablia unaitanguliza ikiwa muda hautoshi, kisha baadaye kama labda utakuwa uko msikitini mwenyewe unasema mimi nataka niswali nini tahiyatul masjid, utaswali. Umefahamu? Lakini kama ukiwa umetoka na ile ukawa umenuia kwamba hii naswali kablia, lakini nakusudia na vile vile tahiyatul masjid ingia hapa, basi fadhila hizo utazipata ikiwa kwamba muda umekuwa ni dhiki sana. Allahu a'lam.